Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu imeanza ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo ya upatikanaji wa mawasiliano katika maeneo mbalimbali nchini kuona hali halisi ya upatikanaji wa mawasiliano. Katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Moshi Kakoso amesema miradi inayojengwa na serikali ni vyema ikawekewa alama ya utambuzi ili wananchi wafahamu kazi zinazofanywa na serikali yao.
Kwa nini msiweke hata nembo yoyote ya kuonyesha kwamba serikali ndio imefadhili hii miradi? Kwa sababu watu walio wengi wanajua kwamba hii minara imewekwa na kampuni ya Voda au Tigo ambao wanatumia mnara huu. Kumbe waliotengeneza mazingira ya kuwepo kwa minara hii ni serikali. Sasa tuna ushauri kamati, ni lazima kwenye maeneo yote ya miradi ambayo imefadhiliwa na serikali mjitahidi muweke vitu ambavyo vitaonyesha kwamba serikali ndio aliyetekeleza hili.
Kwa upande wake, katibu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF Justina Mashiba amesema tayari minara zaidi ya 400 nchini inafanya kazi ya kusaidia upatikanaji wa mawasiliano na uwekwaji wa alama za utambuzi umeanza.
Kule kote tumeshaweka vibao vikubwa kabisa imeandikwa imefadhiliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tuko tumeshapata mkandarasi kwa ajili ya kupita kwenye miradi yetu yote, kwa sababu sasa hivi tuna minara kama 400 ambayo imeshawaka. Kwa hiyo tumeshatafuta mkandarasi. Kwa hiyo ukienda kwenye kanda at least ya Dodoma na Morogoro vimeshaanza kuwekwa vibao.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu inatarajia kutembelea mikoa ya kanda ya kusini mwa Tanzania.